Hili la upungufu wa dola kwa baadhi ya watu kudai malipo au kufanya malipo ya bidhaa na huduma zinazotolewa ndani ya nchi kwa kutumia fedha ya kigeni, yani dola. Na hii kwa lugha ya kitaalamu inaitwa dollarization. Taasisi ipo Tanzania na pengine hata taasisi ya serikali inamuuzia huduma Mtanzania na inamwambia alipe kwa dola. Taasisi zingine zinataka Mtanzania alipe ada kwa dola, alipe kodi ya nyumba kwa dola, ama vibali vya kazi ama leseni kwa dola na kadhalika, kila kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana kwa shilingi kama leseni kwa dola. Tunawafanya Watanzania wahangaike kuitafuta fedha ya kigeni kununua huduma zinazotolewa ndani ya nchi yao, badala ya kuwafanya wageni wahangaike kuitafuta shilingi ya Kitanzania wanapotaka kupata huduma ndani ya nchi. Jambo hili linasababisha kuongezeka kwa mahitaji yasiyo ya lazima ya fedha za kigeni na kuwanyima fursa wanaohitaji fedha za kigeni kwa ajili ya kulipia bidhaa ama huduma muhimu kutoka nje. Kitendo cha kuuza bidhaa au huduma ndani kwa kutumia fedha za kigeni ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 ambacho kinabainisha kwamba shilingi ya Tanzania ndiyo fedha pekee ya malipo ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 naelekeza wadau wote wa ndani na taasisi za umma, wafanyabiashara, asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa na watu wote waliopo nchini Tanzania wenye tabia ya kuweka bei kwa huduma ama kuuza bidhaa kwa fedha za kigeni kuacha mara moja, na mwongozo wake utatolewa. Mheshimiwa Spika, mwongozo wake utatolewa ili jambo hili liweze kufanyika kwa ufanisi bila kusababisha matatizo na bila kuleta taharuki.